Ya, pengine leo nipite njia fupi sana kuelezea mchakato wa usajili. Nadhani hautaweza kusoma vizuri kuelezea mchakato wa usajili wa tulioupitia kikosi kazi cha Injili. Pengine hapa mmoja wawili mulio na nia ya kuelewa mambo yalivyo, huenda mtaelewa. Kwanza nielezee historia ya Mbarikiwa kwa ufupi. Kuna watoto muwasaidie, warushieni klipu hii. Kuna watoto wanasema Mbarikiwa mhubiri gani anayezuka tu, anayezuka tu. Warushieni klipu mfano wa hizi, wapunguze ushetani uliofunika maisha yao. Mimi nimeokoka mwaka 2001 rasmi kuingia makanisa ya Pentekosti 2001. Nimeokoka mwaka 2000 mwezi wa 11 tarehe 16. Niliingia kwenye makanisa ya Kimoravian kwenye faraga. Huko nilidumu kwa miezi 3. Kukawa kuna mambo ambayo najua hayaendani na ile hatima ambayo Mungu alikuwa aliniokoa kwayo. 2001 mwezi wa kwanza nilihama kanisa la Moravian Tukuyu Ndembela, nikahamia kanisa la PCGT lililokuwa na chungwa na mhubiri alikuwa anaitwa Mchungaji Julius Nala. 2001 mpaka 2007 nilikuwa kwenye hilo kanisa la PCGT ambalo lilisaidia sana kufahamu dhambi na ubaya wake na faida ya wema. Naishi huko ni kushauriwa na ni kuchungwa. Na kwa wale wanaosema Yesu alikaa na wanafunzi miaka 3, basi mimi hiyo ni miaka 7 kanisa moja. Na kwa bahati nzuri Yesu hakugawa cheti kwa wanafunzi kwamba wamepasi. Matendo yao yalipobadilika na fahamu zao, aliwatuma waende kuhubiri. Mimi nilikaa miaka 7 kanisa la PCGT chini ya mchungaji Nala, askofu alikuwa Anyimike Mwakarasia, ambao wote hao walikuwa na namna kadha wa kadha za mafundisho ambayo kwa sehemu kubwa yalisaidia sana mimi kufahamu dhambi na wema na kutenda. 2007 nilihama kanisa hilo baada ya wao kugeukia mafundisho ambayo mimi kwangu yalikuwa ni mengine, yalikuwa tofauti kabisa na yale ya kwanza. Sikuhama kuanzisha kanisa. Sikuhama kuanzisha kanisa. Nilihamia kwanza, nilizunguka kutafuta kanisa. Nilijaribu kuingia makanisa ya EAGT, nilijaribu kuingia makanisa ya TAG, nilijaribu kuingia makanisa ya Agape kwa kina Fernandes, nilijaribu kuingia makanisa ya kina Lwakatare, nilijaribu kuingia makanisa ya kina Mwansasu, nilijaribu kuingia makanisa ya kina Gwajima, kina Gamanywa. Kote nilikwenda kama si siku moja moja, siku mbili mbili, walao nikaone kama naweza nikapata kila ambacho naamini Mungu alitaka niishi kwacho. Mwisho wa siku, mwezi kutoka 2007 hapo ulikuwa ni mwaka wa kuhangaika kutafuta kanisa, sio la kuanzisha, la kusali. Mwezi wa 11 2007 nilimsikia mhubiri alikuwa anaitwa Ramsey Ngwejera kwenye redio, na kwa bahati nzuri akawa jirani na nilipo pale Mbezi ya Kimara, Mbezi mwisho. Mimi nilikuwa na nyumba pale shamba la Mkapa, hapo hapo juu nilikuwa na nyumba nimejenga kwa kanisa lilikuwa Mbezi Sheli pale Mbezi mwisho. Nikaenda pale, na katika kufuatilia ibada moyo wangu ulikuwa upendi, kwa sababu mahubiri aliyokuwa anahubiri yalikuwa sio ya utajirisho. Na mimi tayari moyo wangu ulikuwa umetamani sana mahubiri ya utajirisho na kupata vitu kimiujiza. Lakini yeye ilikuwa kupata vitu kwa kanuni, na hasa vitu si vitu vya ulimwengu huu isipokuwa wema na matendo mema.
Na hata kama utapata utajiri wa vitu vya maisha haya, uvipate kwa kanuni ya kufanya kazi na kuwa makini kwa matumizi. Sikumpenda sana, lakini kawa naendelea kwenda kwa sababu ni jirani. 2008 nilikuwa katika maombi ya kwa Mungu, sasa mimi ningetamani nipate mahali nitakapokuwa nasali. Wakati huo akina Joshua Makondeko wanasali pale kwa Matingisa Kimara na wengine sitaki kuwataja. Kuna watu wanishawishi shawishi sana kwamba kwa nini watu si unasali AGT hapa kwa Matingisa Kimara hapa. Lakini mimi sikuwa mdau wa fujo, mimi nilikuwa mdau wa uhalisia fulani ambao ningetamani kila mmoja aelewe mnachofanya ni cha maana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa kote nilikozunguka nilikuwa nakutana na porojo porojo na ujanja ujanja ambao roho yangu ilikuwa inasema hapana, sio hii. Hata kama napenda utajirisho sio kwa sura hii, napenda pia na kufanya kazi na kanuni. Sasa 2008 mwezi wa kwanza niliingia kwenye maombi ya siku nyingi kidogo. Mungu niambie niende wapi? Akanitokea katika ndoto na kuniambia nenda kwa mhubiri yule ambaye unaona humpendi, huyo ndiye atakayekusaidia. 2008 nilienda pale nikakabidhi barua niliyokuwa nimetoka nayo PCGT waliokuwa wameniandikia, kwa sababu kule niliondoka kwa amani baada ya kuona hatuelewani, nikamwambia naomba nikajaribu kwingine. Kwa waliniandikia barua. Zamani tulikuwa tunaandikiwa barua unapohama kanisa fulani au unapotoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo niandikia barua ambayo nikaikabidhi mwezi wa kwanza mwaka 2008. 2008 nilikaa pale kwa Ramsey Ngwejela Mbezi ya Kimara mpaka 2010 mwezi wa 10, miaka mitatu kasoro miezi miwili. Nikakaa pale kwa Ramsey, kwa jumla inakuwa ni miaka 10 ya kukaa chini ya watu nikiwa sio mchungaji. Baada ya hapo nikasikia wito wa Mungu kuja kufungua kanisa Mbeya. Nikaja Mbeya nikiwa chini ya Ramsey Ngwejera na ndugu Deo Rubara ambaye ndiye aliyekuwa mwasisi wa kanisa la Word Life Center na ndiye aliyekuwa askofu wa hiyo kanisa. Toka 2010 mwishoni mpaka 2018, miaka 8 mingine nilikuwa mchungaji lakini chini ya watu wawili, Ramsey Ngwejera kama mzazi wangu wa kihuduma ambaye kwa sehemu kubwa mafundisho yake ya imani yaliimarisha sana, lakini pia Deo Rubara kama msimamizi na mwangalizi wa kanisa kwa ujumla na mwamuzi na msemaji wa mwisho. 2018 tuliingia kwenye tofauti na uendeshaji wa Deo Rubara kwa vitu viwili vikubwa. Moja, mimi nilikuwa nakataza uvaaji wa kiholela, yani wa kwamba kijana anakuja amesuka nywele, kanyoa denge, kapiga o, binti anakuja na kimini, anakuja na kisuruali, vichupi vinaonekana. Mimi tangu nianze kanisa na Deo alikuwa anasema mimi sitaingilia mfumo wa kuongoza makanisa yenu, ila nawafunika tu, nawapa tu kimvuli ili msisumbuliwe na mamlaka. Lakini ilipofika 2018 alisema sasa nataka makanisa yaweke uhuru, kila mmoja anayetaka kuingia ingia anavyotaka. Hilo nisema no. Jambo la pili alisema mnatakiwa mkabidhi mali zenu zote mlizo nazo kwenye bodi ya wadhamini, na itakuwa inaamua mnunue spika au msinunue, na kama imo ndani msiuze, na mkiuza pesa muikabidhi yenyewe, ndio itajua kama iwanunulie nyingine au isinunue. Mimi pale nikasema hapa tutakwamishana hapa. Hapa tunamkabidhi fisi bucha. Unamkabidhi mtu ambaye hajui gharama ya vitu hivyo vinakopatikana na vinavyopatikana, alafu kisha vipata ndo avimiliki yeye. Yaani yeye hahusiki kuvitafuta, hahusiki kuvileta. We pigana, pambana, utakakovipata kwa njia yoyote ya maumivu, ukivipata mkabidhi yeye ndo akupangie cha kutumia. Mimi nikasema hilo hapana. Hapo ndipo nilipoletewa barua. Ndipo nilipoletewa barua ya kwamba basi tumeshashindwana. Niletewa barua hiyo hapa kanisani Na Deo Rubara mwenyewe na Ramsey Ngwejela. Ila utashi wangu ulijulisha kwamba haukuwa utashi wa Deo, haukuwa mapenzi yake, alisukumwa na akina Ramsey. Ramsey tulikuwa tayari tumesha tofautiana vitu fulani huko nyuma, kwa hiyo alikuwa na kakisasi fulani, alimsukuma aje hapa, na wakapeleka taarifa nyingi mbaya kwa afisa mtendaji wa hapa nilipo Mwantengule Isyesye Mbeya, wakapeleka taarifa nyingi mbaya wilayani na mahali nadhani pengine pengi, kiasi kwamba mchakato wangu wa kwanza kusajili kanisa ulikuwa na ugumu kuanzia kwa afisa mtendaji aliyekuwa hapa, na akijinadi kuletewa taarifa, ambazo kwa vyovyote vile ni vigumu sana mimi hata kupata barua ya kwenda kunitambulisha wilayani. Na kwa kuwa mtendaji huyo sijajua alikuja hapa akiwa na information gani, mwaka ule ndo alikuwa ndo anafika, lakini tayari alikuwa amesherehekea sana sana. Na huyu ndiye mtendaji ambaye hata baada ya mtoto wangu kufariki alisema hatazikwa kwenye makaburi ya serikali, hatazikwa kwenye makaburi ya serikali ambayo yeye anayasimamia, kwa sababu kosa langu la kuacha kutokuwa kusimama kuabudu wakati yeye alipewa atekeleza asimamie, mimi niache kuabudu, kosa langu la kutokuacha kuabudu ni kubwa kuliko kosa la jambazi au mhujumu uchumi, kwa sababu jambazi akifia jela anazikwa kwenye makaburi ya serikali. Mtu yoyote mwenye kosa lolote duniani, lolote, akifa kuzikwa, anazikwa, isipokuwa anayesema ataendelea kuabudu wakati amekatazwa na serikali, huyo ndo atakiwa azikwe kwenye makaburi ya serikali. Na kwa bahati nzuri diwani wa kata ya Isyesye hapa Mbeya mjini, kijana Ibrahim, ndiye busara yake ilimuongoza akasema, kwa kweli hakuna kosa analoweza kutenda mwanadamu ambalo hata baada ya kufa hastahili kuzikwa kwenye makaburi ya umma. Akasema natumia amri na mamlaka niliyonayo kuweza kuamuru azikwe, na kama kuna tofauti zilizopo zishughulikiwe baadaye. Na kwa mtendaji huyo mimi sikuwahi kuwa na tofauti naye ya aina yoyote, sikuwahi kuwa zaidi ya hilo na visasi alivyokuwa nayo moyoni, ambavyo wakati mwingine niwahi kumuita nikasema, wewe mbona kama una visasi sana na mimi, una jambo gani moyoni? Ulipewa taarifa gani kuhusu mimi? Mbona ni kama unaishi yani hapa ni kama upo kwa ajili ya kunikabili. Nilimuita akasema hapana, sina tatizo na wewe Mbarikiwa, sina. Nikasema hapana bwana, hapana, mimi siishi kwa visasi na kukosana na watu, na mimi siko hapa kujenga visasi tofauti, niko hapa kukusanya jamii pamoja. Sema hapana, akaondoka. Lakini kwa sehemu kubwa amekuwa sasa, kwa ile aliyofanya, inawezekana anasema unanisema sasa nitakufanyia baya kuliko. Nimeshawaambia baadhi ya watu kasema hakuna baya zaidi ya hili anaweza kunifanyia, hakuna. Yani kama sasa ana lingine baya anaweza kufanya, ajue haliwezi kupita hiki alichonifanyia, kwamba kuacha kuabudu, kukataa kuacha kuabudu ni kosa kubwa kuliko la jambazi yoyote na mhujumu uchumi yoyote na fisadi yoyote, kwa sababu wote hao wakifa huzikwa. Ndio maana nimesema mamlaka huyu mtendaji kwa vyovyote vile inabidi apongezwe kama alichofanya ni chema, na kama sio chema inabidi awajibishwe. Sasa nianze mchakato. Baada ya hapo, barua tukapata kwa umbinde ya kutambulisha tunataka kusajili kanisa, tukapata kwa umbinde, tukaenda wilayani mwaka 2018 mwishoni, tukapeleka katiba na taratibu zetu zote, na kwa kuwa taarifa zilikuwa zimepelekwa mbaya na kina Deo Rubara na kina Ramsey. Unajua sasa hivi nataja majina na kuongea kwa sababu mimi sasa Hakuna tena ambalo linanipa uhalali wa kuishi kwa sababu yote nilishakosea. Kwa hiyo sasa hivi kinachonistahili tu moja isema nitaamkia mochwari. Kwa hiyo yani sina sasa jema. Kwa hiyo nataka niwataje hawa ambao kwa vyote vile walifanya mema, niwe nawataja. Kwa hiyo akina Deo na Ramsi walipeleka sasa habari kule wilayani. Moja habari ndio kuja kuikuta baadaye, nitakwambia. Niliambiwa eti mimi kila kanisa nalo kwenda naleta vurugu, kila kanisa nalo kwenda naenda napeleka vurugu. Hiyo ndio habari niliyoikuta pale wilayani, lakini nilikuja kuikuta kwa Mbinde kwa sababu nilipofika, kila nilipoingia taarifa zangu alikuwa nazo. Kwa hiyo huyu alipigia chenga huku, huyu alipigia chenga huku, huyu alipigia chenga huku, huyu alipigia chenga huku. Nilienda kumuona mkuu wa wilaya, akasema sasa shida iko wapi? Nilipomuona mkuu wa wilaya ndipo ambapo alinipa power ya kuonana na dasi ambayo katika mazingira ya kwanza, na ukiangalia kule nyuma tulikuwa hatuna uzoefu wa kuingia katika ofisi kadha wa kadha. Katika mazingira ya kwanza ilikuwa vigumu sana kuonana na dasi. Nilipokutana na dasi nikampa stori yangu, akaoanisha na stori kwanza aliyowahi kusikia kuhusu matendo yangu na maisha yangu. Yule dasi alikuwa ni Muislamu, alikuwa ndugu Hassan Mkwawa, alikuwa Muislamu. Akaoanisha na stori akasema, mbona kuna stori tuwahi kusikia wewe ni mwema, ni mtu wa haki, ni mtu mwenye bidii katika mema, unasaidia watu wengi kwa mema, wewe ndo mbarikiwa. Sasa mbona uliletewa habari hizi kwamba wewe kila kanisa unaloingia unaenda kuleta vurugu? Nikasema nimetoka makanisa matatu, Moraviani niliondoka mwenyewe, hii nyingine PCG niliondoka mwenyewe, niliondoka nikiwa sio mchungaji, niliondoka nikiwa sio kiongozi. Hizo vurugu naleta wapi? Ili wamenifukuza wenyewe kwa vitu hivi, waitwe waulizwe, tumetofautiana nini zaidi ya hivi? Akasema licha ya wewe kuniambia haya unayoniambia, sisi tunakufahamu wewe, tunakufahamu tofauti kabisa na tulioletewa. Kwa mazingira haya natumia mamlaka nilionayo, kwa sababu sasa barua aliyoniandikia kina Deo Rubara na Ramsey Ngwejera, ile barua ilikuwa imepelekwa pia CPCT Taifa, bila shaka na mkoa, lakini nakala iliambiwa CPCT Taifa. Kwa hiyo CPCT nilipoenda kuomba barua ya kwamba nataka kuanzisha kanisa, walinipa masharti magumu kweli kweli ya kurekebisha katiba ambayo kila aina ya katiba ambayo ilikuwa napeleka haiwezekani. Kwa pale nikajua lazima nijiongeze kujua pana nini ama nifanye nini. Hiyo ni CPCT mkoa. Mwisho wa siku nikaenda nikamweleza hali halisi, yule dasa akasema, CPCT sio wadhamini wa mwisho, tunataka tu tujue una uhusiano na watu wa aina gani. Lakini kuna Wasabato wamefuata mwelekeo wao, kuna watu ni Pentekosti hawamo kwenye CPCT. Kwa hiyo CPCT sio mwisho wa mtu anavyotaka kuja kuabudu au teke au umoja wa Usabato au BAKWATA. Mtu mwingine anaweza akaja, kikubwa tu asivunje sheria ya nchi. Kwa hiyo mimi nitawaita CPCT na kuwauliza kwa nini mnamzuia huyu, na kwa kuwa tayari umeshanipa situation hii, bila shaka nitawabana kuwauliza kwenye hili eneo, nitajua wataongea nini. Ndipo sikujua aliongea nao nini, sikujua alipeana utaratibu gani. Akaniandikia barua hii, ambayo ilikuwa inasema maombi ya kusajili kanisa huduma ya Kikosi Kazi cha Injili. Tafadhali rejea hapo juu, ofisi imeletewa ombi la kusajili huduma ya Kikosi Kazi cha Injili iliyoanza kufanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu Disemba 2010 yenye lengo la kuhubiri Injili katika maeneo yote itakayotakiwa. Hii barua ikawa inaenda imeadresiwa iende kwa msajili. Wakati huo alikuwa msajili wa vyama Wizara ya Mambo ya Ndani, SLP 9223 Dar es Salaam. Wakati huo ofisi pamoja na kwamba zilikuwa zimehamia Dodoma, lakini anwani ilikuwa inasoma Dar es Salaam. Tulipofika Dodoma, hiyo sasa ni tarehe 7 mwezi wa pili kutoka mwezi wa 12 ambapo kukuru kakara za kupata ufumbuzi zilikuwa zinaendelea. Hiyo tarehe 7 mwezi wa pili tukapata barua hii. Hapo hapo hatukulaza damu, tukaenda Dodoma ambapo tarehe 14 mwezi wa pili, hii ni risiti ya kulipia maombi ya kusajiliwa kanisa. Hii ni risiti ya kulipia maombi ya kusajiliwa kanisa. Tulipeleka maombi pale ambapo katiba iliyokubaliwa wilayani kwa mkuu wa wilaya na dasi kule ilienda ikakataliwa yote. Ilipokataliwa hiyo katiba, tukaambiwa tuandike nyingine. Pale ndo tulipoharibu penye kuandika nyingine, hatukuelewa pale. Kwa neno la Mungu hatuna kosa, lakini kwa utaratibu wa kujiongeza na duniani, tulipoambiwa katiba tuandike nyingine, pale ndo tulipojiletea shida. Kwa sababu pale tulipokuja kupata habari baadaye, acha haya ya sasa ambayo sasa mmeona wengi mmeenda mmesajili sajili, mnasema ni rahisi tu. Urahisi pia umetokana na kelele nilizopiga. Utaona vitu nilivyofanya huku kule nyuma haikuwa hivyo. Kama kuna watu mmeenda sasa hivi mmekuta rahisi. Haya, hata kama kule nyuma mlikuta, lakini kuna watu walikuwa wameenda kule nyuma ndo walioniambia uliingiaje? Ulipoambiwa andika katiba hapa ndo ulitakiwa ujiongeze katika maeneo 1, 2, 3. Pale ndo nilipoharibu. Sasa kwa sababu pia ilikuwa inaonekana ni kama ninapongeza sana mambo mema, sio yote ya Magufuli, mema aliyokuwa anafanya, kwa ikadhaniwa na aliingia au najivunia uhusiano mzuri na Magufuli, kumbe mtu wa watu hata hatukujuana, hata hatukujuana. Kwa hiyo akasema sasa hapa ndio umekuja, Magufuli hawezi kupita kila kona, akawa anajua kinachoendelea. Pale ndo nilipokosea. Kwa ikawa kukuru kakara, katiba, cheti cha uchungaji, barua ya CPCT. Siku ile tarehe 12, 13, kwa sababu siku zote hizo nilikuwa pale Dodoma. Siku ile tulikaa chini tukachambua cheti cha mchungaji kinaingilia wapi kwenye kuchunga watu wa Mungu. Je, msajili una mamlaka ya kuongoza watu wasitumie Biblia kwa sababu ya unachoita una sheria, na sheria yenyewe huna mkononi? Hii sio sheria. Katika Biblia hakuna aliyeongoza kanisa kwa cheti. Hakuna aliyeongoza kanisa kwa cheti katika Biblia hii. Hakuna. Hilo likafunikwa. Basi la cheti tunapendekezaga tu, tunasemaga inaweza ikawa vizuri tu. Barua ya CPCT, nikasema barua ya CPCT hawataki kunipa. Kwanza mimi sielewi elewi vile wanaofanya. Imani nilio nayo mimi haiamini amini kwenye unafiki, unafiki wa kukubaliana kwenye mdomo wakati mnapingana mambo mengi kiuendeshaji. Hawa hawana umoja, kwa sababu ukienda kuangalia makanisa yao, huyu anaelekea huku, huyu anaelekea huku, huyu anafanya hiki, huyu anampinga huyu, anamkubali huyu, anamkataa huyu, alafu baadaye wanasema wako pamoja. Mimi siamini, siamini kwenye unafiki. Kwa hiyo mimi pia sifikirii kuwa kwenye umoja wa unafiki, sifikirii. Mimi nataka tukikubaliana na mtu tukubaliane kila kitu. Nikimfuata mtu nimfuate nikijua nanufaika mambo 1, 2, 3. Kwa hiyo akasema kweli hata CPCT tunawashauri ikiwezekana hata wampe mtu hata kama sio mwanachama wao, wampe tu alimadamu wanakiri kwamba wanaelekeana, lakini kwa kuwa hawakukupa hiyo barua na umeshaonyesha kweli ulishawafuata ilifanyika hivi, hawakutoa ushirikiano na mamlaka zilizopita zimekuunga mkono juu ya unayoyafanya, basi lete vitu vyako vyote vinavyotakiwa, basi tukupe kalipie. Ndipo nilienda kulipia hii. Na hapo katiba tulifuta yote ile katiba sasa ya kikosi kazi, tukachukua katiba miongoni mwa katiba zinazopitishwa pale, tukabadilisha moja, kwa sababu wakatushauri wao wenyewe, wakasema kwa hapa katiba yako hiyo ni ya kweli, lakini haitapita. Ni vema andika katiba kama hizi, alafu tukishakupa tu usajili, lete barua ya kuomba kubadilisha katiba, ndo utatumia hii. Hapo ndo nilipozungukwa, sijui ndipo nilipoona sawa, sijui nikasema kwani nini, hebu nifanye. Nikalipia barua maombi, karatasi la kulipia ni hili hapa, ni hili hapa. Tukalipia tarehe 20, tarehe 14 mwezi wa pili 2019. Toka hapo, kwa sababu sasa niliingia vibaya, basi kukawa unapiga simu, unaenda Dodoma, unaulizia kuna nini jamani, usajili na ikuaje, usajili kimya. Tarehe 21 mwezi wa pili 2019, hapa kwanza, kabla sijaanza kufuatilia taratibu, niliambiwa haya maoni yako ya kwamba kanisa sio chama lisisajiliwe kama chama, hebu jaribu kumuona waziri au kumwandikia barua. Hivyo tarehe 21 mwezi wa pili 2019 niliandika waziri wa mambo ya ndani, barua kwa waziri ya mambo ya ndani ya nchi SLP Dodoma, yahusu mapendekezo kuhusiana na sheria inayotumika kusajili makanisa au vyama vya kijamii. Hapa ndo nilipoandika kanisa sio chama. Kanisa halianzishwi kama chama, halianzishwi na wanachama. Kanisa linaanzishwa na mtu. Yesu alianzisha kanisa, hakuwa na wanachama, alikuwa na wafuasi na washirika. Akina Paulo wameanzisha makanisa Makedonia, Efeso, maeneo mbalimbali, sio na wanachama, alikuwa anaenda yeye mwenyewe anahubiri, wanapatikana wafuasi au Wakristo au washirika. Na kuna kaereka tu vitu ambavyo tunaingichomekewa kidogo kwamba lazima uwe na cheti cha usajili, uwe na barua. Vyote niliandika kwenye barua hii. Hili alikwenda mwendo mrefu, miezi mitatu minne baadaye ilibadilishwa kanisa kwanza kuitwa msajili sio wa vyama, akaanza kuitwa msajili wa jumuiya za kijamii. Nikahisi katika mambo mengi niliyopendekeza huenda na barua hii ilihusika kurekebisha hilo eneo. Baada ya hapo tukaanza mchakato na mapambano na shuruba za kuulizia sasa usajili, jamani, usajili, usajili, usajili unakuwaje? Usajili unakuwaje? Usajili unakuwaje? Hamna. Baada ya hapo tarehe 1 mwezi wa 8 2019 niliandika barua. Niliandika barua, na jaribu kuwa makini kidogo, kwa msajili wa jumuiya za kijamii SLP 2916 Dodoma. Niliandika barua ya naomba nionane na wewe, hii hapa. Nilishaleta maombi ya kuomba usajili, lakini mpaka sasa sijibiwi chochote. Hebu fikiria, toka mwezi wa kwanza, toka mwezi wa pili wa kwanza, toka mwezi wa kwanza wa pili huu mpaka mwezi wa 8, utafikiri unahalalisha au kukubalia, unaanzisha biashara ya kuuza madawa ya kulevya, kuhubiri watu tena serikali siyo inayopangia watu waanze kuabudu na waabuduje. Serikali inataka wapelekewe taarifa za watu wanaabuduje, alafu waangalie kama wavunji sheria za nchi ikiwemo kuiba, kushuhudia uongo na kuzini. Hivyo vitu vitatu serikali ndivyo ambavyo vya kwanza kabisa inavichunguza katikati ya kusanyiko, kupangana, kusanyiko inalopangana kwenda kufanya uhalifu ama linalofanya uhalifu. Uhalifu wa kuiba, kuzini, kushuhudia uongo. Vyote mengine yote yamo ndani ya hivyo vitu vitatu, na vingine vyote utakavyovipambanua wewe vyafanana na hivyo. Kwa hiyo miezi 6 Hawawezi kujibu kanisa unaweza ukasajiliwa au la. Nikaandika barua kwa msajili wa jumuiya za kijamii. Tayari hapo imebadilika, sio msajili wa vyama, ni msajili wa jumuiya za kijamii, tarehe 1 mwezi wa 8 2019. Nikamwomba kwa nini sijibiwi chochote. Barua hii hapa, kama zote nimeziandika sasa, asante. Tarehe 28 mwezi wa 8 2019 ndipo nikajibiwa barua hii hapa kwamba yahusu maombi ya usajili wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Tafadhali rejea somo tajwa hapo juu pamoja na barua yenu isiyo na kumbukumbu namba ya tarehe 12 Februari 2019. Kwa hiyo inakiri, inakubaliana ile barua tulioandika tarehe 12 ya kuomba usajili. Inasema ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii inakiri kupokea maombi yenu ya usajili, lakini imeshindwa kuendelea na usajili kutokana na mkanganyiko uliojitokeza, kwani kimsingi ibara ya 6 ya katiba yenu imebainisha kuwa viongozi watakaa madarakani miaka 5. Tuliandika katiba ya aina hii kwa sababu tuliambiwa tukishasajiliwa ndio tutabadilisha kuandika katiba yetu, kwa sababu makanisa mengine yote ndio yanavyofanya. Kwa hiyo tulikubaliana kuandika katiba ya kiongozi atachaguliwa na atakaa miaka mihula, kwa sababu katiba iliyokuwa nasema inapita pale lazima kiongozi achaguliwe na akae mihula 5. Ila ukiangalia kina Mwingira, kina Gwajima, kina Kakobe, kina Gamanywa, kina nani, tangu wawe viongozi hawajawahi kukaa mitano, imezidi. Kwa hayo ndio yaliomo, ili upitishwe ilikuwa uandike hivi. Kwa hiyo tuliandika kutokana na mkanganyiko uliojitokeza, kwani kimsingi ibara ya 6 ya katiba yenu imebainisha kuwa viongozi watakaa madarakani miaka 5. Viongozi waweza kugombea awamu mbili katika nafasi moja, na baada ya hapo anaruhusiwa kugombea katika nafasi nyingine. Wakati ibara ya 9 ya katiba yenu inaeleza 9A, nafasi itakayokuwa wazi, kamati maalum teule ya kamati tendaji itatangaza nafasi hiyo. B, nafasi hiyo itatangazwa ndani ya mwezi mmoja na wajumbe wanaweza kuomba nafasi hiyo kwa suala kuomba nafasi hiyo kupeleka kuomba nafasi hiyo kwa kupeleka majina yao katika kamati ya uchaguzi. Suala hili lina mkanganyiko sababu linamaanisha uchaguzi hautafanyika mpaka nafasi itakapokuwa wazi. Eliud B Mwailafu kwa niaba ya msajili jumuiya za kijamii ndiye aliyesaini barua hii. Wakati ule nimekwambia barua kutoka wilayani alisajili huku, sasa tuishamwaga ugali, kwa hiyo huku chini hatuna jinsi. Aisainiwa na Hassan M Mkwawa, katibu tawala wilaya ya Mbeya. Tulipopeleka barua ya kwanza ambayo ilisainiwa na, ndio maana tarehe 12 mpaka tarehe 14 ilisainiwa kwa niaba ya katibu tawala, waliikataa. Sasa barua ukasema ije ya katibu mwenyewe tawala, ndio maana ikaja hiyo. Sasa barua hii hapa haionyeshi cheti cha usajili, haionyeshi cheti cha uchungaji kwamba mulete na cheti cha uchungaji. Hii hapa sema ili tuendelee na usajili wenu inabidi murekebishe hivi vitu viwili. Haiongei barua ya CPCT, haiongei bodi ya wadhamini, haiongei chochote. Ina vitu viwili tu virekebishwe. Baada ya hapo sisi tulisema kama wameshakubali wamefika hapa, na hivi vitu vya kuandika uongo hapana, ngoja tuandike, tuwapelekee tena katiba ile, kwa mnaporekebisha hivi mungechukua tu katiba yetu, msajili katiba yetu, kwani tuandike hivi vya uongo? Tulipopeleka barua hiyo walitujibu tarehe 21 Oktoba, tarehe 21 Oktoba. Na barua zote hizi tulikuwa napigiwa simu na kutumiwa kwenye, napigiwa simu kwa barua yenu iko tayari hapa, mkituma mtu tumeni, na kutumiwa kwenye sanduku letu la posta ambalo ni 1162 Mbeya, ambalo nasoma kwa jina langu mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kutuma barua kwamba rekebisheni tu katiba yote kwa kuwa sasa hamna shida, wasema tafadhali, tarehe 21 Oktoba 2019, tafadhali rejea somo tajwa juu. Ofisi ya msajili wa jumuiya ya kijamii inakiri kupokea barua yenu ya tarehe 1 mwezi wa 10 2019. Hata hivyo, Hiyo barua tuliandika tarehe 1 mwezi wa 10 2019. Hiyo barua ya kusema rekebisheni, chukueni katiba yetu, tusajilini kwa katiba yetu. Hata hivyo, ofisi imeshindwa kuendelea na hatua za usajili wa taasisi yenu kwa sababu hamjatekeleza maelezo ya barua ya kutoka ofisi hii yenye kumbukumbu namba SA 2146/15 ya tarehe 28 mwezi wa 8 2019 ambayo mmekiri mapokezi yake. Hivyo basi, mnaelekezwa kufuata maelekezo ya barua hiyo ili hatua za usajili wa taasisi yenu ziweze kuendelea. Ziweze kuendelea. Hamna cheti cha uchungaji hapa. Hivyo tumeshajadili, vimeshaonekana ni mapendekezo tu ya kawaida, pengine kuangalia, lakini we Mbarikiwa, tumeshajua uchungaji wako na kazi yako na maisha yako, kwa hiyo turekebishe hivi. Baada ya hapo, tarehe 22 mwezi wa 10, tarehe 22 mwezi wa 10 kasema yahusu marekebisho ya kifungu namba 6 na namba 9 cha katiba ya Kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Tunakiri kupokea barua yako ya tarehe 21 mwezi wa 10 2019 iliyotutaka tufanyie marekebisho baadhi ya vipengele ulivyotutaka tufanyie marekebisho ya vipengele hivi itatajwa hapo juu. Aidha, tutumie nafasi hii kukuomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza kwa kutofanyia marekebisho kama ulivyoelekeza katika barua yako ya kwanza ya tarehe 28 mwezi wa 10 2019, na badala yake tukafanya marekebisho hata katika maeneo ambayo haukutuelekeza hivyo. Hivyo kwa barua hii tumeona vema kufanyia kazi agizo lako kwa kuwa tumegundua kuwa huu sio wakati mwafaka kubadilisha badilisha katiba kwa ujumla. Ikiwa itatakiwa kufanywa hivyo, basi iwe baada ya kufika mwisho wa hatua tulizoziwasilisha kwako hapo mwanzo. Kwa sababu hiyo, tunapenda kukujulisha kuwa tumefanyia marekebisho ya vipengele ulivyotuagiza kufanya hivyo, ambavyo tumeviandika upya katika katiba zingine tulizoambatanisha na barua hii. Tunatanguliza shukrani za dhati kwa kuwa ombi letu litakubariki wako katika kujenga jamii yenye maadili. Mchungaji kiongozi, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nikasaini barua hii. Hapa ndipo kilipoanza kimbembe. Hapa sasa hatukutumiwa barua nyingine. Hapa tukaitwa. Tulipoitwa tukaambiwa katiba yenu yote ni mbovu, murekebishe. Nikasema watu wa Mungu, semeni ukweli, pana jambo lingine. Niliitwa, tulienda kukaa na ndugu kwa masaa mengi, ndugu aliyekuwa anaitwa Magoko na kijana alikuwa anaitwa Mbwilo. Mbwilo mpaka juzi nimeenda ofisi ya msajili nimemkuta, ila Magoko sijui aliko. Wakati huo nimeshakaa na kaimu msajili alikuwa anaitwa Jessica Shengena kama sijakosea. Nimeshakaa, baadaye tukakaa nao kikao, nikasema elezeni jambo lingine, mna jambo gani? Ikiwezekana andikeni katiba nyie sasa, kwa sababu nimejaribu kuchukua katiba hata zilizopita hapa zote mnasema imerudiwa, haitakiwi. Elezeni lingine. Wasema rudia ya mwisho, rudia ya mwisho mchungaji, kwa hii hayatajirudia. Kijana Mbwilo, hata kama kuna hatua zitachukuliwa, huyu mtoto alikuwa anajaribu kuonyesha hataki maonezi na maumivu unayopitia. Huyo mtoto, huyo kijana, kama kuna hatua zitachukuliwa, sawa, lakini alikuwa anashindwa kusimama moja kwa moja na kunyoka. Sasa mchungaji, rekebisha tu. Nikasema andikeni hiyo katiba sasa, andika nyie, kwa sababu sasa katiba zetu zote hazitakiwi. Wakasema kaandike tu nyingine. Ukiandika tu utarekebisha. Napeleka pale, anasema tutafanyia kazi, ondoka. Du. Na mikatiba yenyewe unaenda kuandika hard copy, unatoa mitatu, lazima uwe umewekea cover kwa nje, unaleta. Nimepeleka mikatiba zaidi ya mara 5 pale. Unaandika upya na lazima utoe kwenye hard copy, lazima uweke jarada kwa nje. Jamani, si tuleta hata soft copy turekebishie humu humu, hapana, leta hard copy. Hapo uzalendo ulinishinda. Ikabidi niende wizarani kwamba jamani, nadhani shida.
Sababu mwezi wa kwanza, wa 12, wa kwanza tunaongea, wa tatu tunaongea. Msajili akasema sasa ondoka, nimekuelewa. Hayo ni kwa maneno, lakini tulikuwa tunawasiliana kwa simu, kwa WhatsApp namba na message zingine bado mpaka leo zipo. Akasema sasa limekuisha, nitalifanyia kazi, we nenda tu. Nasubiri watatu 2020 hiyo, wanne hamna kitu. Nikaenda wizarani. Nilipoenda wizarani nikakutana na nilikuwa namtafuta katibu mkuu wizara ya mambo ya ndani, sikumkuta. Baadaye nikaambiwa au waziri, baadaye nikaambiwa yupo kaimu katibu mkuu, alikuwa anaitwa Ndugu Kairima wakati huo. Nikaenda kule nikajieleza, akaniomba radhi, akasema mchungaji tusamee, unajua hao wanaoongea na watu kwa kweli kuna vitu hata hawazingatii, mateso ya mtu, nauli za mtu, mahangaiko ya mtu. Sasa kusajili kanisa kunahitaji prosesi gani za usumbufu wa mwaka mzima hivi? Akamwita yule dada Jessica ambaye alikuwa kaimu msajili, alikuwa msajili kamili, kwa sababu wakati ule ilikuwa aliyekuwa msajili aliondolewaga tangu aondolewa nadhani na Mwigulu Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani, alikuwa bado hajateuliwa mwingine. Kwa hiyo baada ya hapo yule dada akaambiwa, nendeni mkamwandikie barua mchungaji huyu, kwa kuwa mnakiri kwamba mmefanya makosa, kwa sababu alikiri yule dada. Akasema tumefanya makosa, atusamee tu mchungaji. Akasema nendeni mkamwandikie barua ya kuendelea na huduma anaposubiri usajili wake. Yule dada mbele ya kaimu katibu mkuu Kairima alikiri kwamba basi tunaenda kuandika, lakini alipofika kwenye kabineti yake ya kina Magoko, si Magoko yuko wapi? Na ndugu mmoja alikuwa anasema amesomea uchungaji na yuko pale ndo mshauri mkuu, sijui alikuwa anaitwa Magoko, sijui yuko wapi huyo mtu. Nimeenda moja mbili pale sijamkuta sasa. Alipokwenda kukaa kabineti yake na kina Magoko na vijana kina Mwailafu na wengine kadha wa kadha, maamuzi yaligeuka tarehe 27 Mei. Kwa sababu ile ilikuwa Mei tayari na nilivyoenda kwa ofisi ya waziri. Siku kesho yake wakaniandikia barua tarehe 27 Mei, sababu siku ya kwanza hawakuandika, wakasema naenda kwenye kikao tarehe 26. Tarehe 27 baada ya kurudi tena kwa msajili kwamba hawaandiki barua hawa, wakaenda wakaandika. Eneo sikurudi ile siku, sikurudi, nikawafuata kesho. So ameniambia kesho, nikaenda kesho. Nilipoenda kesho, wakati sasa wameshasuka mipango, shapanga mipango iko sawa sawa, kwamba kule ofisi ya wizarani wameshaweka sawa, kwa sababu kuanzia mapokezi nilianza kukosa ushirikiano wa kumuona mtu yoyote aliyeko kule ndani. Ndipo wakaandika barua hii yahusu maombi ya usajili tarehe 27 Mei, barua yenye kumbukumbu SA 2146/38. Rejea somo tajwa hapo juu pamoja na barua yenu isiyo na kumbukumbu namba ya tarehe 27 mwezi wa 11 2019 na maelekezo ya ofisi hii. Ofisi ya msajili ya Jumuiya ya Kijamii inakiri kupokea marekebisho ya maombi ya usajili wa kanisa lenu. Mnajulishwa kuwa baada ya kupitia nyaraka zenu za maombi, imebainishwa kuwa nyaraka zenu zina mapungufu na hivyo kukosa vigezo vya kisheria vya kanisa kusajiliwa. Unaona sasa? Unaona sasa? Huku ndo imekuja kupitiwa vielelezo. Kote walikuwa hawajapitia mwaka mzima. Mnajulishwa kuwa baada haya 4, kwa barua hii mnaelekezwa kurekebisha katiba. Tumerudi tena kurekebisha katiba na kanuni mliowasilisha ili kukidhi matakwa ya sheria ya jumuiya sura ya 337 na kanuni zake, na pia kuwasilisha barua ya utambulisho kutoka makao makuu ya Baraza la Makanisa ya Kipentekosti Tanzania. Hayo yameanza kuinuka sasa. 4, kwa barua hii mnaelekezwa kurekebisha no, 5, wakati mkiendelea na taratibu za kufanya marekebisho ya nyaraka tajwa, mnaelekezwa kutofungua matawi, kufanya matamasha na makongamano. Ndo yanaanza kuja sasa. 6, mnasisitizwa kuzingatia maelekezo ya ofisi hii na maelekezo ya mamlaka za serikali katika maeneo yenu.
Saba, zingatia itakapobainika kuwa mnakiuka sheria za nchi na maelekezo ya ofisi hii, shughuli za taasisi yenu zitasimamishwa mara moja. Nane, katiba ya kanisa yenye maelekezo ya marekebisho ya katiba imeambatanishwa kwa rahisi ya rejea. Tafadhali zingatia. JJ Shengena, Kaimu Mkuu wa Jumuiya za Kijamii, Nakala Mkuu wa Wilaya ya Mbeya, SLP 255 Mbeya. Na kwa barua hii bado hii haina cheti cha mchungaji asome. Hivyo ni vinakuja mbele kwa mbele, vinakuja mbele kwa mbele. Hapa panataka tu barua ya jumuiya za kijamii. Baada hapo jitihada za kwenda ofisi ya wizarani, kwa sababu tayari pale imeshashindikana, kwa kuwa tayari ikawa tangia mapokezi huko kwingine siwezi kufika, zilishindikana. Tarehe 28 mwezi wa 7 2020 niliandika barua waziri wa mambo ya ndani ya nchi yahusu ombi ya kuonana na wewe. Barua hii niliandika nikionyesha namna ambazo mambo hayaendi sawa, hayaendi sawa. Lakini katika moja ya kipengele mimi binafsi siyashughulikii haya kwa ajili ya kanisa ninaloliongoza tu, bali natafuta kuwaokoa maelfu ya wahubiri wanaoumizwa, kunyanyaswa, kuteswa, kuonewa na viongozi wao waliofanikiwa kusajili makanisa. Lakini pia nafanya haya ili kupunguza wimbi la uporaji na wizi wahubiri wanaowaibia watu kwa kuwatabiria utajiri hewa, ili hali wao huchukua mali zao macho makavu au kuwauzia vitu vya hovyo. Sasa nikawa nashughulikia na mambo mengi kwa barua hii, lakini nimeandika aya ya 3, sema nimepitia kadhia, dharau na usumbufu mwingi sana kwa baadhi ya watendaji walio katika ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii na mambo mengine kadha wa kadha nikaorodhesha hapa. Barua hiyo tarehe 28 mwezi wa 7 2020. Na wakati huo nikawa na mawasiliano na mawaziri wote waliokuwepo, na kuambia baadhi yao wasaidizi wao, na kuambia kwani lakini unasumbuliwa? Kwani hauendeshi makanisa, hauendeshi makongamano hayo? Kwani hauhubiri? Kwani matawi huna? Mbona tunakujua matawi unayo, makongamano unaendelea nayo? Barua hizo zingekuwa serious zingekuzuia. Na ni kweli mimi siwahi kusimamisha ibada, siwahi kusimamisha kufungua matawi, kwa sababu matawi yenyewe ni watu wanasema mchungaji, sisi tunataka tuwe na abudu kama wewe. Tumejenga hapa sebuleni tunaomba, au kwenye uwanja wetu tumejenga eneo fulani tunaomba. Basi ndio tawi la Mbarikiwa hivyo. Mimi matawi sio miradi ya kukamua sadaka, sio miradi ya kujitajirisha na kwamba bodi ya wadhamini sasa naenda kudhamini mali walizochuma na familia na watu wengine wameenda kuponywa pale. Kwa sababu kwani mbona matawi yako tunayafahamu Mbarikiwa? Endelea tu bwana. Kwanza mzee anasema kazi unayofanya wanaifahamu, huku tunaifahamu. Endelea tu, hakuna shida. Hiyo ni tarehe 28 mwezi wa 7 2020. Tarehe 1 bila shaka baada ya barua ya waziri kufika kwa waziri, tarehe 1 nililimwa barua ya kwamba nimekosa vigezo vya kusajili kanisa tarehe 1 mwezi wa 9, ambayo barua inifikia tarehe 10 mwezi wa 9, ambapo ndo nilipigiwa simu nitume mtu aifuate. Tarehe 9 nikatuma mtu, tarehe 10 akaichukua. Nililimwa barua iliyosema sina sifa ya kuabudu, sina sifa ya kusajiliwa kwa sababu sijafanyia marekebisho niliyoambiwa. Mimi nikaambiwa nilishachoka na marekebisho hayo, issue hiyo ishatoka hapo kwenu. Nitaka waziri aseme lolote kwa sababu marekebisho hayo ishashindikana. Leo naambiwa hili, kesho naambiwa lile, unarekebisha, leo naambiwa hili, kesho naambiwa hili, hili. Nikajua pana jambo lingine kwa marekebisho mlioniambia Mei 27 mimi sijafanyia kazi kwa sababu sasa issue yangu nishawaambia, natakiwa sasa walau walio mbele washughulikie. Kwa hiyo nikaandikiwa barua ambayo nilikuta tarehe 10 ambayo nataka nikate rufaa ndani ya siku 21 zilizokuwa zinaisha tarehe 21 mwezi wa 9 2020. Tarehe 18 Mimi niliandika barua ya rufaa kwa waziri ambayo niliituma, ilikuwa siku ya Ijumaa, niliituma kwa njia ya EMS. Hii barua tarehe 18 mwezi wa 9 2020. Niliandika barua hii ya rufaa nikaeleza mambo yote ambayo tulikuwa tumetofautiana na ofisi ya msajili. Baada hapo ifahamike kwamba tulikuwa tunaingia kwenye uchaguzi, kwa hiyo mawaziri na makatibu na watu mbalimbali walikuwa wana nafasi, kwa hiyo nilitoa nafasi ya hiyo rufaa kushughulikiwa taratibu. Tulipoendelea mbele, baadaye serikali ikaundwa mwezi wa kwanza, kuko kimya. Tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2021 niliandika barua Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambayo nakumbusha kwa sababu hata ile ya kwanza ilipitia kwa Katibu Mkuu, yahusu kukumbusha barua yetu ya rufaa iliyohusiana na kukataliwa kusajiliwa kwa kanisa letu. Hii barua ilipotumwa nayo haikupata majibu. Baada ya hapo nikawa na mawasiliano ya simu na mawaziri kuwakumbusha na kuwatumia barua hizi inbox kwenye software, kwenye soft copy. Nikawa nawatumia barua hizi, lakini either hawakujibu chochote au walijibu kwa njia ya wasaidizi wao kwamba we, kwani sasa unasumbuliwa nini? Mbona unaendelea na kila kitu? Na nilipigiwa na simu na hata mtu aliyekuwa kwenye mamlaka nyingine ya juu kabisa akasema mambo yote tunayofanya na unayopitia tunayafahamu, lakini kikubwa si haujazuiliwa, unaendelea. Kwa hiyo wewe endelea, wala usiwe na shaka. Tukapita, yakaja na ya corona, wengine tukasimamia msimamo fulani wa neno la Mungu na kuomba Mungu, yakapita humo. Baadaye Rais Magufuli akafariki, tukaenda 2022 mwezi wa tatu niliandika barua nyingine kwa waziri, naomba ombi la kusikiliza kufuatia kukosa uhusiano mzuri na ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii waliokuwepo 2018 hadi 2021, sababu nikawa siwajui sasa kama wapo au hawapo. Hii barua nimeandika tarehe 28 mwezi wa 3 2020. Barua nayo hii haikuwa na majibu ya aina yoyote. Pia namba ya waziri nilikuwa naye, nikamtumia ujumbe kumwambia kuna mambo moja mbili tatu, sikujibiwa chochote. Baada ya hapo ndipo tarehe 29 Julai 2022, baada ya ajali tu ya Namparahara ambayo ilifanyika tarehe 26. Ajali ilifanyika tarehe 26 na ikawa wazi kwenye mitandao. Tarehe 29 ni karimu wa barua yahusu kusitisha shughuli za kikosi kazi cha Injili. Rejea barua kumbukumbu 4 Septemba 2020 kuhusu matajo hapo juu. Ofisi ya msajili ya jumuiya imepitia kumbukumbu za jarada lenu na kubaini kuwa maombi ya usajili wa kanisa lenu yalikataliwa chini ya kifungu cha 14A cha sheria ya jumuiya sura ya 337 kikisomwa pamoja na kifungu cha 38B cha mabadiliko mbalimbali ya sheria namba 3 ya mwaliko 2019 ya mwaka 2019. Kupitia barua hii tajwa hapo juu, kupitia barua hii barua tajwa hapo juu. Hata hivyo, tumebaini kuwa kanisa lenu bado linaendelea kuendesha shughuli zake kinyume cha sheria. Kwa barua hii mnaagizwa kusitisha shughuli za kanisa lenu mara moja kwa kukosa usajili wa kudumu. Kwa kukosa usajili wa kudumu. Hapa hapana kosa lolote sasa. Imesainiwa na Emmanuel RM Kihampa, msajili wa jumuiya za kijamii. Nakala kwa mkuu wa wilaya, wilaya Mbeya, SLP 255 Mbeya. Jiandae kuhesabiwa siku ya Jumanne tarehe 23 Agosti 2022. Kukawa na kakibwagizo hako na hamasa hako kasensa. Baada ya kwenda kuonana Baada ya barua hii nilienda wizarani nikaonana na msaidizi wa katibu mkuu ambaye sema, mbona jambo lako liko wazi sana, ili inaonekana tu lina mazengwe zengwe. Sasa msajili aliyepo sasa ni mgeni, inawezekana kasainishwa tu hivi bila kujua. Ngoja nimpigie msajili nimwambie, mchungaji huyu ungemsikiliza wewe kwanza, kwa sababu vitu vilivyopo hapo haviendani kabisa na hayo mlioyaandika hapo. Akampigia simu akasema, hii naomba usionane hata na katibu mkuu, usionane hata na katibu mkuu wala waziri, ili tu msajili mwenyewe aliyepo sasa akusikilize. Akampigia simu akasema aje tarehe 25 mwezi wa 8 ili nimsikilize. Kwa kutii niliondoka mtoto wangu akiwa mahututi, anaumwa kihoro cha mateso ya baba yake. Na nikiwa kula alifariki. Nikiwa nimetoka kule nimeshapewa majibu magumu ya kuambia kutokea hapa tumesha kusikiliza, hauna nafasi nyingine tena ya kutuma maombi ya aina nyingine tena na kuwa na uhalali wa namna nyingine tena wa kuabudu kwa namna nyingine yoyote tena. Nilimwambia yule ndugu msajili, nilimwambia hivi, ndugu, sinyosha tu maelezo. Kwa kosa gani mtu niliyeumbwa na Mungu nikawekwa kwenye nchi ya Tanzania kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe ili nimwabudu, kwa kosa gani hasa ambalo naondolewa uhalali wa kumwabudu Mungu au kuhubiri Mungu? Weka tu wazi, tatizo sio hili, lipo lingine. Alicheka tu na akasema sema ya kusema ambayo nikiyasema yanaweza kumfanya yeye awe kwenye shida na atanikatalia kwamba sikusema. Kwa hiyo haya yote likiniangukia mimi, it's okay. Nina jema gani? Kwa sababu hapo katikati nimeruka kisa kimoja ambacho nilifukuziwa na gari fulani na nikatoa ripoti, na kwenye barua za waziri niliandika hiyo gari iliyonifukuzia na kwa namna iliyonifukuzia na nilivyoirekodi, nilivyoishuti. Kwa hiyo yote akinigeukia mimi, it's okay. Nina jema gani sasa? After all nimefiwa na mwanangu. Kwa hiyo yule alikuwa na sehemu ya roho yangu. Kwa hiyo lingine nalokuja sasa, na we tutakupeleka jela ukateswa ukafe kihoro cha kuwaza mtoto, cha kuwaza haki ulio nayo, kwa sababu tu mateso ni kipimo cha kutaka kumuua mtu. Kwa sababu kule jela huendi kunipa mshahara, kule jela huendi kunilaza kwenye hoteli, kule jela unaenda kunitesa kisaikolojia na kimwili, na mwisho wa siku mateso ndio yanayosababisha mtu afe. Kwa hiyo nikitumia lugha nataka kunioza, nani anataka kuua? Ukunipeleka jela nimekosa nini? Kunihangaisha kwa sura kama hii, nimekosa nini? Na mwisho wa mateso ni nini? Watu wanakufa kwa sababu gani? Sio mateso. Mateso ya magonjwa, mateso ya kupigwa, mateso ya kuteswa na mtu, mateso na vitu kadha wa kadha. Kule tarehe 25 ndo nilienda kupokea barua ya Mei 22 kwamba tulikutumia barua Mei 20. Barua zote napigiwaga simu na kutumiwa kwenye email aidha na kwenye sanduku la posta. Ila hii tu ya tarehe 31 Mei yenyewe haiko kwenye email, sikupigiwa simu na wala kwenye sanduku la posta sikuionaga kama iko leo. Kama sasa hivi ndio iko. Sawa. Inasema yahusu ombi la kusikilizwa. Hii barua inaonyesha kwamba ati imetoka kwa katibu mkuu, ingawa imeandikwa tu imetoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa imetoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ina kumbukumbu SA 2146/63 ya 31 Mei 2022 yahusu ombi la kusikilizwa kufuatia Uhusiano mzuri na ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii. Mimi sikuandika uhusiano mzuri. Barua yangu ya tarehe 28 mwezi wa 3 2022 ilisema kufuatia kukosa uhusiano mzuri, lakini hii imesema kufuatia uhusiano mzuri. Ngoja nikusomee yote kwa kuwa ni fupi. Inasema, tafadhali narejea barua yako ya tarehe 28 Machi 2022. Hii fika, asante. Sababu zote zinaenda kwa EMS, lakini hususan ya rufaa yenyewe ilienda kwa EMS na inakiri haikupokelewa. Uliowasilisha kwa Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia kwangu kuhusu somo tajwa hapo juu. Aha, hii manake imepitia kwa katibu mkuu, manake katibu mkuu ndiye anayeniandikia sasa hapa. Katika barua hiyo umewasilisha ombi kwa Mheshimiwa Waziri la kusikiliza kutokana na sababu ulizozieleza kuwa mahusiano yako na ofisi ya msajili wa jumuiya na wasaidizi wake kipindi cha nyuma kuwa mabaya. Ombi lako. Kwa hiyo hapa imerekebisha makosa ya typing error bila shaka pale juu. Ombi lako kubwa lilikuwa ni kuruhusiwa uendelee na shughuli za kuhubiri neno la Mungu bila kizuizi na vikwazo unavyokutana navyo sasa, ingawa kubainisha wazi vikwazo unavyokutana navyo. Katika barua hii pia unakumbusha rufaa iliyohusiana na kukataliwa kusajiliwa kwa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, ambapo umeeleza kuwa barua husika ilitumwa tarehe 18 Septemba 2020 kwa njia ya EMS. Hata hivyo, katika uchambuzi uliofanyika, rufaa husika haikuonekana kwenye jalada na kwa msingi huo hakuna rufaa iliyopokelewa. Nne, kisheria jumuiya inapokataliwa kusajiliwa na msajili wa jumuiya inapaswa kukata rufaa kwa Mheshimiwa Waziri kwa mujibu wa kifungu cha 19 cha sheria ya jumuiya sura ya 337 iliyofanyiwa marekebisho na sheria namba 3 ya mwaka 2019. Kwa mujibu wa kifungu tajwa hapo juu, mlipaswa kukata rufaa ndani ya siku 21 kwa Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Tano, kwa kuwa kumbukumbu zinaonyesha kuwa hakuna rufaa iliyopokelewa katika ofisi hii na kwa kuwa muda uliowekwa kisheria kwa jumuiya iliyokataliwa kusajiliwa umepita, taasisi yako inashauriwa kuwasilisha maombi ya kukata rufaa nje ya muda na kueleza sababu za kushindwa kukata rufaa kwa wakati. Leave to appeal out of time. Ombi hilo liwasilishwe kwa waziri kupitia ofisi ya katibu mkuu. Sita, baada ya ombi la kukata rufaa nje ya muda kupokelewa na kushughulikiwa, ndipo utapokea barua yenye maelekezo mengine. Nashukuru kwa ushirikiano wako, ndugu Christopher D. Kadio. Ndivyo navyoonyesha imesajiliwa na katibu mkuu. Sasa barua hii ukumbukwe, mimi nimeikuta tarehe 25 mwezi wa 8. Barua zote zinapigiwa simu, kuna barua yako natumiwa kwenye email au naikuta posta, ila hii barua tu ndo nitakiwa niote ndoto, niote ndoto kwamba kuna barua yangu kwa msajili. Na niliposhindwa kuota ndoto, ukumbuke ni tarehe 31 Mei, siku 21 zingine zinaisha tarehe 20 Juni. Kwa baada hapo moja kwa moja mimi ni mkaidi, ni mkaidi, nashindana na mamlaka. Petro alisema hukumuni ninyi wenyewe. Huyo ndo mbarikiwa, na huo ndo mchakato wa usajili. Wenye kuhukumu sawa na moyo wako unavyokutuma, hukumu makosa ya Mbarikiwa kuhusiana na usajili. Kwa nini usiungane na mimi kwamba tatizo ni zaidi ya usajili? Na usiungane na mimi kwamba ndo nilivyoshtakiwa. Nimeshtakiwa si kwa kosa tu la kutosajiliwa, nimeshtakiwa kwa kosa lingine ambalo linatajwa ati kumkashifu rais au kuwa kinyume na serikali. Mimi ninachojua nimeendesha kanisa toka mwaka 2010 nikiwa hivi miaka 12. Nimeendesha kanisa bila usajili wa aina yoyote toka 2018.
Sidhani kwamba sasa kuna kipengele nimekiuka kati ya uendeshaji wa kanisa tangu nilikotoka. Ni ishara ya kwamba kuendesha kanisa hakukuwa na tatizo. Lakini kwa wote wa fuata mamlaka, tii mamlaka, utii sasa ufanyeje zaidi ya hapo? Utii ufanyeje? Rejea barua ya mwisho hii ambayo ili nitii mamlaka itakiwa niote ndoto. Kuna barua nimeandikiwa kwamba rufaa yangu ya tarehe 18 mwezi wa 9 2020 haikufika. Hii barua inatakiwa niote ndoto. Ha? Tutatii na mamlaka, tutatii mamlaka kwa kuota ndoto. Tutatii mamlaka kwa kuota ndoto. Tutatii mamlaka kwa kuota ndoto. Mamlaka inataka nini? Hukumuni ninyi wenyewe wanadamu. Mimi sitaacha kuyanena na kuyatenda yale ambayo yamefanyika kwangu wazi kuhusiana na kupona magonjwa, watu kuacha maovu, watu kutokuumizana. Sitaacha kuyanena, sitaacha kuyatenda. Niko tayari kwa ushirika wowote mtakaoshirikiana kunifanya chochote. Wakuu wa dini, ikumbuke kwamba msiponiunga mkono hadharani, ujue mko kinyume changu kwa siri, kwa sababu Martin Luther mwanamageuzi aliwahi kusema, heri adui anayeongea kuliko rafiki aliye kimya. Katika Biblia hii imeandikwa, imetupasa kuutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu, kwa kuwa Yesu aliutoa uhai kwa ajili yetu. Nimepata habari za mulio nyuma ya jambo hili, mukilichochea kwa namna zote mwezazo. Asanteni kwa mnayoyafanya. Nimepata habari ya mnaoniunga mkono, lakini hamwezi kujitokeza hadharani. Niwaambie, huo sio urafiki. Ukimya unaongea. Ukimya ni tafsiri ya kwamba mnaunga mkono mabaya atakayonipata. Na rafiki ni yule anayeweza akufaaye wakati wa dhiki. Na ili unifae hapa, lazima utoe na uwe radhi ya kupate mabaya. Nani kiongozi wa dini wa sasa unaweza? Karibu, simama mbele, toa klipu, nenda ofisi za mkuu wa wilaya, nenda wizarani, nendeni kwa mheshimiwa rais, nendeni mkaseme huyu anaonewa. Usisapoti yote, chukua ambayo unajua nimeonewa. Katika maelezo haya niliyotoa, inawezekana kuna mtu utajua kuna mahala nimeonewa, inawezekana. Na kama ukishindwa kote, utagundua kwenye barua ya mwisho hii. Kama walipiga simu, wafuatilie TCRA kule, watajua kama kuna simu hainipigia mchungaji, njoo uchukue barua. Kama kuna barua ituma kwenye email, hata kama zimefutwa email, unaweza ukawaambia jamani, naombeni barua fulani zilifutwa za tarehe fulani. Kwenye sanduku la posta yenyewe unaweza ukaenda ukaikuta leo kama nilivyokuta tarehe 28. Kama kote kote sijaonewa, basi hata hapa tu kwenye kwamba ningeota ndoto kujua barua imeandikwa, unaweza ukaunga mkono kwamba nimeelewa. Jitokezeni, kaongeeni, usiunge mkono kila kitu. Pale tu nilipoonewa, hata kama unaniona nina makosa kwa yote, nilipoonewa nenda. Biblia inasemaje katika Yohana wa kwanza 3 mstari wa 16? Katika hili tumelifahamu pendo, kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yohana alichinjwa kwa kwenda kumtetea Filipo. Elia aliwindwa na mpaka baadaye akawa hana hamu ya kuishi kwa sababu ya kumtetea aliyenyang'anywa shamba. Haya, imenipotea kidogo, sitaki kwenda kusoma. Nani huyo? Jaza hapo, utajaza. Naboth alinyang'anywa shamba na Ahabu na mke wa Ahabu kwa ushirikiano. Elia alipopigania, mke wa Ahabu alisema miungu na inifanya hivi nisipomfanya Elia, alipochinja na manabii wa Baali.
Alipolaumu juu ya shamba. Neno la Mungu linataka wahubiri msimame, mtu anapoumia msimame mbele, uwe tayari likukute baya. Lakini wahubiri wa sasa mupo tu kwa ajili ya kuhakikisha tumbo linakaa sawa sawa. Jitokeze na kusema ili pengine ushtuke, uhubiri sio huo. Usidhani kushindwa kwa Mbarikiwa ni kushindwa kwa Mbarikiwa peke yake, ni kushindwa kwa utu na haki duniani. Hamtakaa salama Mbarikiwa akifungwa au akiuawa, hamtakaa salama. Mimi nilikuwa kigogo cha utu na haki duniani, nilikuwa kigogo, na bila shaka hamjashuhudia mhubiri aliyewahi kuteswa kufa kwa sababu ya msimamo wa haki hadharani, kwa uwazi, kwa sura kama hii, tangu nyakati hizo za baba zetu huko miaka hiyo. Mimi ndio nakuja kuingia kwenye kadhia hii na madhira haya na magumu haya, na ndio maana wakati wote nimewaambia mimi ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, ambaye nipo kwa ajili ya kunyosha mapito ya Bwana, njia ya haki, kuiweka hadharani haki ni nini. Na kazi hiyo nimeifanya. Msipokubali kwa vinywa vyenu na kwenye vikao vyenu, mnakubali kwa mioyo yenu. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa tangu sasa apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha.